Hatulali njaa.
Hatulali njaa.
Hata nyie wawili naweza nikawamudu vizuri.
Bwana semaji, wote wawili.
Na nawahakikishia na mtafurahia maisha vibaya mno.
Mimi niweze.
Mimi sina ofisi, hii ni ofisi ya Simba. Maisha yamebadilika sasa hivi ni alhamdulillah, tofauti na huko nyuma. Benchi la ufundi limevunjwa, kila mtu shughuli yake imeishia hapo.
Limevunjwa.
Hakuna kitu kipya watakachokifanya wao ama yoyote yule.
Na mtazamaji wa PMTV, kutokea kule makao makuu ya PMTV mpaka hapa zilipo ofisi za klabu ya Simba, tumekuja kwenye jambo moja tu kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa ni kuzungumza na meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Simba, AHMED ALLY. Tunao mengi ya kuzungumza naye ambayo hatuyafahamu kutoka kwa AHMED ALLY. Nikukumbushe tu PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili ni kutembelea tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini kwa mwenye simu ndogo, simu ya kiswaswadu, nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Betha Mswaga, niko na Kaina. Lakini hapo pembeni tuko na semaji la ubaya ubwela AHMED ALLY.
Mashine ya kuongea.
Semaji? Shwari?
Shwari.
Umeona tabasamu lake?
Mbona kama umepoa kidogo?
Ndo ninavyoanzaga.
Ndio unavyoanzaga. Taratibu.
Betri ikichangamka.
Mtakimbia.
Tutakimbia. Semaji bwana, sisi kwa mara ya kwanza tumekutembelea ofisini kwako, tulikuwa tumejipanga kweli kweli. Tunafurahi sana.
Karibuni.
Asante.
Hongera bwana.
Asante. Hongera ni?
Walikuwa wanauliza Ahmed ofisi yake ipo wapi? Sisi tumekuja kuonesha ofisi ya Ahmed ipo wapi. Na mimi
Ukubwa wa ofisi.
Mimi sina ofisi, hii ni ofisi ya Simba.
hiyo ofisi ya Simba. Si ndio wewe una department yako hapa? Una sehemu yako. Hongera.
Asante sana.
Wengine ofisi wanazitafuta hizi.
Vizuri.
Kwema lakini Ahmed.
Namshukuru Mungu ni kwema kabisa.
Mimi kuna jina jipya natamani nikuite, semaji la pot namba 1. Hiyo itaenda pot namba 1.
La poti? Poti namba 1.
Hata hilo nzuri.
Kwa mara ya kwanza kabisa Simba mmeingia katika pot namba 1. Vipi bwana tukisema semaji la pot namba 1?
Yes. Nzuri hilo.
Nikapoa hiyo eh?
Nimelipenda. Limekaa sawa sawa.
Iko fresh.
Umeipenda?
Semaji bwana, mimi nataka kufahamu kazi yako ya usemaji. Binafsi kipi ambacho kimebadilisha maisha yako kupitia kazi ya usemaji?
Kila kitu kimebadilika. Kuanzia kijamii, kiuchumi, hadhi, kila kitu kimebadilika. Hakuna ambacho kimebaki pale pale. Na kinabadilika kwa sababu unafanya kazi kwenye taasisi kubwa ambayo ni hii Simba Sports. Kwa hiyo ukifanya kazi kwenye taasisi kama hii, vitu vyako vyote vinabadilika. Kijamii, kwa maana namna ambavyo jamii inakutazama hivi sasa ni tofauti na ambavyo ilikuwa inakutazama hapo awali. Namna ambavyo jamii inakuheshimu ama inakupa heshima ni tofauti na huko nyuma, kwa sababu sasa hivi wanatambua kwamba wewe ni mtu ambaye unaisemea Simba Sports Club. Kwa hiyo aliyekuwa anakuchukulia poa anaanza kukuheshimu, aliyekuwa anakuheshimu anakuheshimu zaidi, na aliyekuwa hakufahamu anaanza kukufahamu kuanzia sasa.
Anakufahamu.
Lakini kiuchumi vile vile maisha yamebadilika sasa hivi ni alhamdulillah, tofauti na huko nyuma. Sio kubwa sana lakini sio ndogo sana ambayo unaweza ukakaa na ukatamba kwamba usemaji ama Simba Sports Club imebadilisha maisha yangu.
Ulikuwa
Hatulali njaa. Hata wageni tukija nyumbani.
Anja hatulali njaa.
Hatulali njaa.
Hata nyie wawili naweza nikawamudu vizuri.
Bwana
Na
Ahmed.
semaji, wote wawili.
nawahakikishia
Mimi niweze.
na mtafurahia maisha vibaya mno. Kweli kweli.
Ukweli? Mimi na Betha.
Naweza kukushonea suti kama hizo na kushonea na wewe vitambaa hivyo vya 15,000 na kununulia vingi na kula maisha.
Tuna majukumu sisi.
Sawa, ulikuwa tu mtangazaji semaji, hatimaye umekuwa msemaji. Uliwahi kuwaza kweli?
Sio tu nilikuwa tu mtangazaji, nilikuwa mtangazaji bora.
Mtangazaji bora.
Yes, katika nyakati zangu ambazo mimi natangaza nilikuwa mtangazaji wa viwango vya hali ya juu sana.
Kweli kabisa.
Kote ambako nilipita nimeacha kumbukumbu na alama kubwa kweli kweli. Katika eneo langu la utangazaji ninavyotangaza, kwa miaka 7 niliyofanya utangazaji, nimefanya kazi bora iliyotukuka. Na unfortunately, miaka 3 baada ya kuondoka kwenye utangazaji mpaka sasa hakuna mtangazaji mzuri ama bora kama nilivyokuwa mimi. Yes.
Ulipotoka ama kwa media zote?
Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Tanzania nzima unazungumza. Na kuna ile video
Unajiamini na hilo?
Ya, najiamini. Mimi sio mtu wa kawaida kwenye kutangaza hivi.
Wa kike, wa kiume, wote wajikusanya.
Tanzania nzima, nchi nzima.
Kuna ile video yake Kaina, watu wanapenda sana kuitumia ikiwa siku ya Alhamis kwa maana ya TBT. Hivi ile semaji uwaga unakutana nao kwenye mitandao?
Ipi hiyo? Ziko nyingi.
Ulikuwa unamhoji mtu kipindi hiko, unaforce swali mtu kasha.
Afa mimi nataka kutamani ulikuwa unafanya hard news ama sports ama ulikuwa unafanya stories za namna gani?
Sports.
Ile ilikuwa ni ya sports. Maana kama ilikuwa ya kisiasa fulani hivi.
Ilikuwa ya sports ile Hapana.
Sports.
Kweli? King'ang'a anasema.
Tulikuwa tunatoka Zanzibar.
Ya, ilikuwa kutoka Zanzibar.
Kwenye ilikuwa ni mechi za kuwania kufuzu.
Mkutano.
Ilikuwa ni Taifa Stars na Uganda.
Taifa Stars ilikuwa.
Sikumbuki tulikuwa tunawania kitu gani, lakini ni sijui ni CHAN, sikumbuki sawa sawa. Lakini ilikuwa ni mechi ya Taifa Stars na Uganda. Tumekwenda kucheza pale tukafungwa mabao 3-0.
Ndio.
Kocha alikuwa Martinoi, kocha mmoja hivi, sikumbuki ni mzungu wa wapi, si ni Uholanzi. Yes, nadhani ni Mholanzi, Martinoi, alafu na wasaidizi wake wengine. Meneja wa timu alikuwa yule bwana ambaye nilikuwa na mhoji, alikuwa anaitwa Clemens Boniface, kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya mechi ile kumalizika pale uwanja wa
New Amaan Complex.
Amani, kabla
Amani.
Amani kipindi hiko.
haijabadilishwa, Amani ile.
Okay.
Kwa hiyo baada ya mechi kumalizika, wakakaa kikao cha kamati ya utendaji ya TFF. Kipindi kile rais alikuwa ni Jamal Malinzi. Kwa hiyo wakakaa wakafikia makubaliano ya kuvunja benchi la ufundi.
Benchi la ufundi.
Na usiku ule ule ikatolewa taarifa kwamba benchi la ufundi limevunjwa, kila mtu shughuli yake imeishia hapo.
Limevunjwa.
Sasa wakati tunarejea kutoka Zanzibar Unguja kuja Dar es Salaam, ndio tushashuka bandarini pale, nafanya mahojiano na yule meneja.
Zanzibar.
Namuuliza meneja, unajisikiaje benchi la ufundi kufungwa? Na yeye kwa kuwa tayari
Ana hasira.
ana hasira mbili, kwanza kufungwa, lakini pili kupoteza kazi. Kwa hiyo akajikuta anajibu kwa hasira, na mimi kwa kuwa nilikuwa mfukunyuku na mimi
Kazi.
Ulikuwa king'ang'a.
Unakumbuka neno alokuambia? Bwana, unatafuta nini hasa?
Nilimuuliza meneja, kwanza niita meneja?
Meneja, Mr. Boniface, Mr. Boniface.
Akaitikia, meneja gani wewe, toka hapa. Nikamwambia unajisikiaje meneja benchi la ufundi kuvunjwa? Akaniuliza benchi la ufundi, benchi la mbao. Kwa hiyo kuanzia hapo tukaanza kujibizana jibizana mpaka tukapoteana.
Wanasema Ahmed ni mtu ambaye akitaka cha kwake lazima akitimize. Zilitoka comment nyingi kwa watu ambao wanakufahamu. Ni kweli kwenye maisha yako una ung'ang'anizi fulani ule ule kati uliouona?
Hiyo ndio nature yangu, mpaka nitimize azma yangu ndio naacha kufuatilia jambo. Yes, hayo ndio. Na nikiamua langu ndio hilo hilo litakalokuwa, liwe baya liwe zuri, lakini tulimalize.
Linakuwa.
Kama baya nitajua mwishoni, kama zuri kila mmoja atafaidika. Huwa naamini katika ninachokisimamia na ninachokifikiria. Kwa hiyo nikisema twendeni hivi, tunakwenda hivi.
Pengine nitakuwa nimeenda mbali zaidi. Ningetamani kujua jambo kubwa ambalo pengine uliona lina ugumu lakini ukasema hili lazima nilitimize na ukafanikiwa katika maisha yako. Kuoa au?
Hiyo inahitaji kupekua zaidi.
Kufungua mafaili.
Okay. Na mengi.
Kupekua zaidi. Kupekua zaidi, lakini tuendelee na mengine.
Wakati nakumbuka hilo Kaina, wakati unaanza kazi ya usemaji, watu walikuwa hawana imani na wewe kabisa kutokana na maafisa habari ambao wenye majina makubwa waliowahi kupita ndani ya klabu ya Simba. Wakati unaanza kazi, Umefanikiwa vipi kuibadilisha mitazamo ya watu mpaka sasa hivi jamii ikimsikia AHMED ALLY kuna namna wanapata ladha?
Ya, haikuwa rahisi. Kuna ambao walikuwa wananifahamu na wanajua naweza hiyo kazi, na kuna ambao walikuwa hawanifahamu na hawaamini kama naweza hiyo kazi. Na by then nilikuwa mdogo mdogo hivi, kwa maana ya kijana,
Kijana mdogo.
Kama ka under 20.
na dude hili ni kubwa li Simba Sports. Yes. Kwa hiyo hakuna ambaye alikuwa anaamini na anaweza kufanya chochote.
Okay.
Lakini niliwauliza watu wangu wa karibu wakanambia unaweza. Na mimi nikakumbuka kweli naweza. Basi kuanzia hapo nikarudi kwenye misingi ya kazi, nikarudi kusoma misingi ya Simba Sports Club. Nikasema nitatembea kwenye falsafa hizi, nitatengeneza falsafa zangu, nitashirikiana na wenzangu, nitapokea mawazo ya watu, tutaifanya hii kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini nashukuru Mungu imewezekana, na watu wale ambao walisema tumchukue AHMED ALLY, naamini hawajutii maamuzi yao, na wale ambao walikuwa wanaamini naweza hivi sasa wanajipiga kifua kwamba tulimwamini anaweza, na wale ambao walikuwa wanaamini siwezi wanasema kumbe I was wrong, jamaa yuko sawa sawa.
Nani alikushauri?
Hivi mchakato wa kuwa msemaji wa Simba, pengine labda ni mapenzi yako toka awali na klabu ya Simba, ama pengine matamanio ya kupiga hatua na kufika mbali zaidi katika tasnia ya habari?
A na B. Yote majibu.
A na B vyote.
Yote ni majibu.
Kwamba ulikuwa na mapenzi ya Simba toka awali.
Mimi nataka kufahamu aliyekushauri hapo ni nani? Kwa sababu umesema kuna watu uliwafuata wakakushauri kabla kuingia kwenye usemaji.
Kwanza kitu ambacho watu wengi hawajui, mimi ni mara ya pili hii Simba wananifuata kuwa msemaji.
Mara ya pili.
Mara ya pili. Ya kwanza walikuwa hujazaliwa.
Ahmed.
Ahmed, sijazaliwa.
Wengi wanatuma maombi. Wengi wanatuma maombi.
Mara ya kwanza ilikuwa 2013. 13? Yes, 13, 10.
13 semaji nilizaliwa bwana.
Basi ulikuwa mdogo sana.
Okay.
Yes, wakati huo Aden Rage amemaliza muda wake Simba Sports, ukafanyika uchaguzi, akaingia madarakani Rais Evans Aveva na makamu wake alikuwa Geoffrey Nyange Kaburu.
Ndio.
Baada ya kuingia madarakani, uchaguzi ulifanyika hapo Police Officers Mess. Nyinyi hamjakuta chaguzi zinafanyika Police Officers Mess, mikutano mikuu inafanyika Police Officers Mess, yeah. Hapo Oysterbay. Kwa hiyo baada ya kuingia madarakani Aveva siku akanipigia simu. Ahmed vipi? Poa poa. Bane. Swali lake la kwanza, wewe una degree? Nikamwambia nayo kaka.
Degree unayo msemaji?
Kumbe umekaa darasani?
Sio nimekaa, nimeishi.
Ameishi. Watu hawajui kama una degree.
Hawajui eh?
Hawajui.
Mimi sio mtu wa majivuno.
Anakuambia kichwa chake kina vitu vingi sana.
Nikamwambia nayo, akanambia lete basi vyeti uje uwe msemaji wetu. Nikaambia sawa. Kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi kampuni moja inaitwa Sahara Media Group. Kwa maana Star TV, Radio Free na Kiss FM. Nikamwambia sawa. Baada pale nilikuwa mdogo by then, ndo nimetoka chuo 2011, bado yanki kweli kweli. Wa kwanza nikamuuliza marehemu baba yangu, bana mzee, Simba bana ameniambia nipeleke vyeti. Baba akanambia, we bado mdogo sana, huwezi kwenda kuwa msemaji wewe.
Kweli?
Yeah.
Huwezi kuendana na pressure.
Akanambia hii timu ni kubwa vibaya mno.
Alikuwa ni mnyama naye.
Baba yangu mnyama sana. Mnyama kweli kweli. Yes. Akanambia hii timu ni kubwa vibaya mno. Wewe itakupalia, alafu ikishakupalia utapoteza dira mazima. Wewe endelea kwanza na kazi ya uandishi hiyo mpaka utakapokomaa. Kila nilimuuliza majibu yalikuwa ni hayo hayo. Bas nikamfuata HR wangu, nakumbuka, nikamwambia bana, Simba wameniambia wanataka nikawe msemaji wao, sasa naomba nifanye kazi huku na huku. HR akaniambia hiyo haiwezekani.
Sehemu ambayo ulikuwa unafanya kazi.
Yeah, na yote hiyo ilitokana na uoga. Unajua hizi klabu mwanzoni zilikuwa hazina security sana. Yaani unaweza ukaajiriwa leo,
Sahihi.
Kesho
kesho ukanyolewa.
Kanyolewa.
Kwa hiyo security ile haikuwepo. Kwa hiyo na mimi nikawa na uoga uoga.
hofu ya kupoteza kote.
Kwa hiyo nikasema nifanye kazi kote kote.
Huku na huku.
HR akaniambia kwa sheria za kazi hiyo haliwezekani.
Haiwezekani.
Basi nikachagua kubaki zangu na uandishi wa habari. Kwa hiyo nikaenda nikaenda nikaenda, Aveva akatoka madarakani, wakaja viongozi wengine. 2018, 18, 19 nikapigiwa simu nyingine tena, bane, leta vyeti vyako Simba Sports
18, 19 hiyo.
Kwa mara ya pili tena.
kwa mara ya pili.
Simu ambayo Simba ilikuwa ya moto sana hapo.
Nikasema hii siachi.
Hii huwezi kuacha.
Na wakati huo sasa tayari Simba imeshabadilika pakubwa. Imeshakuwa ni taasisi yenye mifumo rasmi. Kwa kwanza nikampigia babangu tena.
Bado alikuwa hai.
Mzee, bana, Simba Sports wanataka. Akaniambia sasa hizi umekomaa, nenda, uko tayari kufanya kazi.
Umekomaa.
Na kila mtu nilikomuuliza akaniambia bana, uko tayari wewe nenda.
Nenda tu.
Yes. Wako wetu wengi walio nishauri shauri na nini. Lakini alionipigia simu kuniambia njoo alikuwa ni Barbara Gonzalez.
Barbara Gonzalez.
CEO kipindi hicho.
Kwa nikaja siku hiyo nikakaa hapo, kuna coach hapo.
Ulipokea simu ya Babla.
Ofisi.
Lazima ukae kwenye coach hapo kwanza. Nikakaa kidogo. Lakini nikamuuliza Barbara, unadhani mimi naweza hiyo kazi?
Nitaweza.
So nitaweza. Unadhani mimi naweza hiyo kazi? Akambia unaweza.
Haya.
Ile ikanipa nguvu kidogo. Yaani kama wenye kazi wenyewe wanakuona unaweza, maana yake wao wameshaipima kazi yao. Unajua mimi nikisema namchukua Kaina kuwa mtangazaji wangu, maana yake mimi mwenye TV nimeshaona huyu
Ana kitu.
Ananifaa.
anaweza. Kwa hiyo nikasema kama wenye Simba wenyewe wanasema naweza, basi naweza hii kazi. Kwa hiyo nikasema umefika muda, nishakaa kwenye uandishi miaka 7, miaka 8 sasa inatosha, wacha nikajaribu maisha mengine. Na katika wakati nasoma plan zangu ilikuwa nifanye kazi ya uandishi kwa miaka 5, baada hapo nihamie kwenye public relations, kwa sababu course nilosoma ina journalism na public relations.
Public relations.
Kwa hiyo nikasema wacha niwe mwandishi for 5 years, baada hapo niangalie niende kwenye eneo jingine. Bahati nzuri nikapitiliza ikaenda mpaka miaka 8, maana yake tayari nilikuwa nishapitisha yale malengo. Kwa hiyo nikasema pamoja na ushauri niliopewa na watu, lakini nikasema huu ni muda mzuri sasa wa mimi kwenda kufanya kazi Simba Sports Club. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Umekuja na utofauti mkubwa zaidi katika tasnia ya maafisa habari katika klabu nyingi. Akili mtu wangu.
Akili.
Unajua najibu media.
Semaji linachezesha hapa. Ni akili.
Bwana, ile jina nilikuwa nikilisikia mashine ya kuongea na mwenyewe jinsi unavyojisifia.
Mashine.
Hivi kwa nini mashine ya kuongea Ahmed? Kwa nini sio majina yote mashine ya kuongea?
Naongea sana.
Na huo ndio uhalisia wako.
Kuna kipindi alikuwa kwenye press anasema mashine ya kuongea imechemka.
Kati ya kitu ambacho huwa sichoki ni kuongea.
Nataka maji.
Na hilo namshukuru Mungu.
Watu wanajiuliza sana, Ahmed akiongea kila neno analoliongea unafikiri ameliandika pembeni. Ni kweli wewe unaandaaga script ama ni anatoa?
Akili.
Oxford mtu wangu.
Asante sana. Ahmed, kumekuwa na vitu vingi ambavyo watu wanatamani kuvisikia kupitia department ya habari ndani ya klabu ya Simba. Pengine labda kipi ambacho mmekiandaa na unatamani ukifanya haswa katika upande wa habari ndani ya Simba?
Tumefanya mengi na bado tunaendelea kukusudia kufanya mengi zaidi. Tunataka kuiboresha idara yetu kuwa idara ya kisasa zaidi. Mpaka sasa idara yetu ya habari ndio idara ambayo inafanya vizuri sana. Tumepitwa na Al Ahly pekee Afrika nzima hii.
Afrika?
Yes, Al Ahly pekee ndio ambao wametupita
Hizo ni takwimu za Afrika nzima.
Afrika nzima.
Okay.
Al Ahly pekee ndio ambao wametupita. The rest wote wako nyuma yetu, tena kwa milestone nyingi sana.
Kwa hiyo tunaendelea kuboresha idara yetu. Kuna vitu viwili tunavifanya. Kwanza ni kumonetize idara, kuhakikisha kwamba club inafaidika na yani media department inakuwa ni chanzo cha mapato ndani ya club yetu. Tuna YouTube kuhakikisha kwamba inazalisha zaidi kupata fedha, lakini tuna Simba app ambayo ni application bora kweli kweli kwa ukanda mzima huu wa Afrika, na kuhakikisha kwamba inatengeneza mapato mengi zaidi, na kila siku kuhakikisha tunakuja na kitu kipya kuendelea kuibrand ile app. Lakini kwenye mitandao ya kijamii huku tunaendelea kuongoza. Ukitazama Instagram tunafanya vizuri, ukienda Facebook, ukienda Twitter, tuko pazuri sana. Kwa hiyo tunachokifanya ni kila siku kukama up na mawazo mapya, na nashukuru Mungu nina timu bora sana kwenye idara yangu, watu ambao ni energetic kwa maana ya akili zao zinafanya kazi.
Zinafanya kazi vizuri.
Yes, tunashauriana, tunajenga jambo. Kwa hiyo naamini baada ya muda mfupi tutaendelea sisi tunamfukuzia Al Ahly ndio ambaye tunamtazama sana. Yes. Na kwa namna ambavyo tunazidi ku invest akili, tutafikia malengo ambayo tumejiwekea.
Anashuka pale juu.
Ya, sio safari nyepesi, lakini lazima tuweke hayo malengo kuhakikisha kwamba tunamshusha pale.
Nyepesi.
Lakini semaji, hapo kwenye upande wa idara ya habari tumeona sasa hivi kumekuwa kuna competition kubwa sana.
Sisi hatuna competition.
Kwenye kidogo Upande wa pili
Wanashindana wenyewe kwa wenyewe.
Yaani wao ushindani na mtu?
kule wanasema kwamba wao ndio game changer kwenye hiyo idara.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila kitu kinachofanyika sasa kwenye idara ya habari, watu wote wanapitia njia za Simba Sports Club.
Kwa maana ipi?
Kama na mlishafanya vyote ambavyo vinafanyika.
Vyote tumeshafanya, wanachofanya wao wanapita kule ambako Simba amepita.
Kurudia.
Na mara nyingi wanasema mtoka nyuma hakosei, kwa sababu tayari njia amesha Yes,
Ipo.
Unaijua.
Kwa hiyo hakuna kitu kipya watakachokifanya wao ama yoyote yule Tanzania hii. Zaidi ni kwamba wataendelea kupita katika njia za Simba Sports Club. Vitu vyote unavyoviona hapa Tanzania kwenye media, sisi ndio tumeintroduce, sisi ndio tumeanzisha, na ndio maana unaona namba zetu ni nyingi. Kwa hiyo wote wanaokuja hivi sasa, yani mtu hata ajinasibu vipi, lakini wote wanaokuja hivi sasa wanapita mule mule ambapo Simba Sports Club.
Simba ilipita.
Kwa hiyo hakuna sijui game changer, hakuna sijui nini, hakuna sijui nini. Wote hao wanapita alikopita. Ndio maana nasema kwa mwisho siku unaweza ukamwona anapatia sana kwa sababu anapita alikopita, mtoka nyuma akosei.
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 Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV kiburudani zaidi.